J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, habari yako mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Hapa tulipo ni makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, ambapo tumefunga safari kuja hapa kwa ajili ya kuweza kujionea wenyewe mauzo ya jezi za ubingwa wa 30 vile ambavyo yanaendelea katika makao makuu ya Young Africans hapa Jangwani. Na jezi hizi zimeanza kuuzwa tangu siku ya jana kwenye page za Young Africans, wala announce kwamba jezi za ubingwa zimeanza kuuzwa rasmi. Mashabiki mbalimbali, wadau wa soka wa klabu ya Young Africans na wanachama wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kufanya manunuzi ya jezi hizo ambapo Young Africans ndio ambayo inauza sasa hivi. Tunajua ubunifu ambao wanaofanya Young Africans unawapatia mapato mbalimbali katika klabu yao. Tutaenda kupiga story na mashabiki ambao wamefika hapa, wanachama, wadau wa Young Africans, vile ambavyo wamepokea jezi hizi za ubingwa mara 30 wakiwa wanaochukua msimu huu mapema sana ubingwa 30 2023-24 kabla ya michezo mitatu ya ligi kuu Tanzania bara kwa upande wao kukamilika. Sasa tunaenda kupiga story kama unavyoona duka la Young Africans ambalo makao makuu likiuza jezi ndio hili hapa. Tutaweza kuweza kuongea na wale ambao tayari wameshakwisha jipatia jezi zao za ubingwa wa 30 kutoka hapa Young Africans. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Amani Mtita, anazingatia kila kitu kinakuwa vizuri, picha angavu kabisa, anakuwa anazingatia kila kitu kinakuwa under control.
Jina langu mimi naitwa Alex Mwalemba.
Alex bwana, wewe ni shabiki wa Simba na umetinga kabisa uzi wa Simba Sports Club, lakini tunakuona uko Jangwani sasa hivi. Kunani tena?
Hawa ni watani zetu, wamechukua ubingwa, kwanza tunawapa hongera. Wamewekeza, wamestahili kuchukua ubingwa. Na sisi tumefuata hapa jezi. Hizi jezi kwa mfano mimi kama shabiki wa Simba, lakini mke wangu atakuwa Yanga. Kwa hiyo haizuii mimi kumnunulia mke wangu kitu anachokipenda. Hizi timu sisi ni watani wa jadi, sio maadui. Kwa hiyo sio tatizo mimi kuja kumchukulia mpenzi wangu hapa jezi yake na kwenda kumpelekea nyumbani, kwa sababu ameipenda, ameichagua hiyo. Lakini sasa nimekuja hapa nimekuta jezi zimekwisha ambazo alikuwa anazitaka. Kwa hiyo sina kingine cha kusema zaidi ya kuondoka.
Sawa sawa.
Ndio nawaambia watani zangu. Sasa wao wanataka wanasema Moise Katumbi na benchi lake la ufundi wamekuja hapa wajifunze maendeleo ya Yanga. Hasa Moise Katumbi ajifunze kutengeneza jezi chache au ajifunze kitu gani? Sababu Moise Katumbi na timu yake amechukua ubingwa karibu mara 4 mfululizo. Hasa aje kujifunza kitu gani?
Sasa lakini hizi t-shirt ambazo wametengeneza inaonekana wadau wanachama wa Yanga wamezipokea kwa ukubwa zaidi, ndio maana zimeisha.
Sawa, kwa mke wangu mimi nikaona jezi yake, jezi ya timu yake ni nzuri. Ila mimi siwezi kusema chochote kwa sababu mimi shabiki wa Simba. Mke wangu kaiona nzuri, nimekuja kumchukulia, lakini nimeikosa na itaka yeye. Basi
Unaongeleaje lakini t-shirt zao unapoziona?
sheti zao ni nzuri, wa mbunifu wao kabuni vizuri. Safi, kitu kizuri kitengeneza kinakuwa na market nzuri.
Ubingwa mara 30 wakubaliana nao, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wakubali kwenye hilo.
Kama watakuwa wanapinga kwamba Yanga kuchukua ubingwa mara 30, watakuwa wanajitekenya afu wanacheka, kwa sababu mpira ni uwekezaji. Wao wamewekeza na ndio maana wameweza kuchukua mara 30, wamechukua mara 3 mfululizo. Sawa. Na sisi tutumie chachu hiyo kurekebisha timu yetu na kuweza kufika mbele zaidi. Kwa sababu wanakuambia kitu kizuri iga kwa manufaa yako mwenyewe kwenda mbele. Kwa na sisi tuige, tutengeneze timu yetu mwaka kesho, then tutafurahi kama viongozi watakaa pamoja, hamna shida.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Simba Sports Club au pia wadau wa soka kiujumla? Kutokana tunaona ligi tayari Young Africans ametangaza ubingwa, wewe unawania nafasi ya pili dhidi ya Azam pia.
Mimi binafsi kama shabiki wa Simba ningependa mwaka kesho hata Champions League tusishiriki. Kwa sababu tukishiriki tutaenda kiujanja ujanja, timu yetu ni mbovu. Kwa hiyo tukae chini, turudi kwanza, tukubali kwamba tumefika kwenye piki fulani, then tumerudi, tumeporomoka. Hiyo ni hata Ulaya, duniani kote inatokea. Tutengeneze timu yetu vizuri, tukubali tusiende. Tutengeneze timu vizuri, tujipange, then msimu unaofuata tuweze kwenda.
Sasa la mwisho nini unasema?
La mwisho, Viongozi wa Simba wakae pamoja, waumie Yanga kuchukua ubingwa mara 30, na sisi mashabiki pia tunaumia. Wakae pamoja, watengeneze timu. Yes, wasigombane na mwekezaji. Inaweza kuwa kuna vitu ambavyo haviko sawa. Mwekezaji anaweza kawa anapigania haki yake ya msingi pia. Uongozi upande wa Simba ukae naye, wazungumze, watatua changamoto zilizokuwepo. Then mpira sasa hivi ni pesa. Mwenye pesa pia anataka kujua pesa yake inatumikaje.
Asante sana bwana kwa maoni yako.
Asante, kazi njema.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.